Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika hakuna timu iliyoona lango la mwenzake licha ya kosa kosa nyingi katika lango la Singida Big Star na Yanga kutokea na kwenda mapumziko bila bila. Kipindi cha pili kilianza kwa timu hizo kushambuliana na kutaka kutoka na ushindi. Katika dakika 80 ndipo mshambuliaji wa Yanga Musoma akawatoka walinzi wa Big Star na kupiga shuti iliyomkuta Benes Kane, akapiga shuti kali, mlinzi wa Singida Big Star akautoa na kumkuta Fiston Mayele na kumimina shuti kali na kumwacha kipa wa Singida Big Star Benes Haule akigagaa chini bila mafanikio. Mpaka kipenga cha mwisho Yanga imetoka kifua mbele kwa mabao 1-0, na hapa makocha walikuwa na haya kusema.
Said just look, when you have a Mayele and when he doesn't play, then you can maintain and contain them. But when he came in, he showed it.
Tumefungwa kwa sababu ya ubora wa mchezaji Mayele ambaye ameingia katika kipindi cha pili, lakini kama timu tumetoa pinzani mkubwa kwa Yanga.
Our team has played very well. Tactically, they have done what we have trained. They have given them a very tough match. And you play, don't forget, you play against the finalist of the...
Parce que la difficulté, c'est parce qu'on doit penser à la finale qui nous attend continentale. C'est pas évident avec tous les sacrifices des joueurs qui sont en train tous de faire.
Kutokana na utendaji wa mwalimu, amechezesha wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza muda mrefu.
90 minutes le dernier match, faire jouer encore 90 minutes ici et alors dans 5 jours.
Ndio maana wachezaji wengi walipunzika kwa sababu ya kujiandaa na fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
C'est cette balance-là qu'on essaye. Et voilà quoi, c'est surtout le sacrifice de tous les joueurs aussi qui a fait que, et l'aide de mon staff qui a fait qu'on réussit toujours dans ce qu'on entreprend.
Subscribe, bonyeza kengele, share, Khamsa TV. We are the best.